Kiongozi wa kundi la kisiasa la People Power nchini Uganda, Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine, ametoa wito kwa vijana na wakazi wa nchi zote za Afrika Mashariki kushirikiana katika kumaliza ukandamizaji wa demokrasia na haki za kibinadamu. Kyagulanyi ambaye ni mbunge na pia mwanamuziki anasema kwamba viongozi wa Afrika Mashariki na barani Afrika kwa jumla wanaonekana kuiga matendo ya kila mmoja wakitunga sera za kufanya maamuzi ya kukandamiza raia, hasa wapinzani wao kisiasa. Amedai kwamba Uganda imekuwa mfano mbaya kwa nchi zingine Afrika Mashariki katika ukandamizaji wa demokrasia na haki za kibinadamu, akiongezea kwamba inasikitisha kuwa Tanzania iliyokuwa inaheshimiwa kwa ukomavu wa demokrasia imeiga Uganda.
Dictators, especially in Africa and indeed the whole world,
Madikteta hasa Afrika na hata kote duniani wanaonekana kufanya vitu vinavyofanana, na mtindo huu unastahili kuharibiwa ili kuhakikisha kwamba utawala wa kizazi kipya nao haufanyi wanayoyafanya. Wakati nchi nyingine zinaimarika katika kuheshimu haki za binadamu, zingine zinaweka mfano mbaya zaidi na kurekodi viwango vibaya vya uvunjaji wa haki za binadamu. Ni jukumu letu sote kama raia wa Afrika Mashariki na wa Afrika kushirikiana kumaliza ukandamizaji wa haki za binadamu.
Bobi Wine ambaye ametangaza kugombea urais katika uchaguzi wa mwaka 2021 ametaka nchi zilizokomaa kidemokrasia katika mfumo wa haki na kulinda haki za kibinadamu kushinikiza nchi za Afrika kuheshimu sheria na katiba. Alikuwa akizungumza katika mahojiano na kipindi cha Upfront hapa Sauti ya Amerika.